Uchaguzi. Sababu kubwa ya kufanya uchaguzi ni kwamba tunahitaji tupate mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Musoma katika kipindi cha miaka mingapi? Katika kipindi cha miaka 5. Sasa kama hivyo ndivyo, mwakilishi tafasiri rahisi lazima atoke miongoni mwetu. Mimi ndio maana ninaposimama hapa, ninasimama kama mgombea ninayetokana na tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Huu ni mkataba ambao Chama cha Mapinduzi kinafunga na hao wananchi wa jimbo la Musoma, na kwa kuwa kinafunga nao mkataba, mambo yote ninayotaraji kuwafanyia wananchi wa jimbo la Musoma yako humu. Kipindi cha miaka 5 lazima tuhakikishe tunazo high school ngapi? High school 3, ili wale watoto wetu wanaoshindwa kwenda kwenye zile za boarding waweze kupata high school Musoma. Hata wale wanaofanya biashara ya samaki wanapata matatizo wakati mwingine, wakishagandisha wanazituma kwenda Arusha, wanazituma Dar es Salaam, wanazituma Dodoma. Matokeo yake wale wanaopokea wanawadhulumu. Uongo kweli? Dawa yake ndogo tu, dawa yake ndogo tu. Nitaweka vituo vya kupoza kwa maana ya Kodroom Arusha na Dodoma. Kwa hiyo ukishapeleka samaki wako pale, watakaa pale, huyo mnunuzi akupe hela, ndipo mpe nini? Ndio mpe samaki. Na kuongeza fani mbalimbali ili kila kijana wa darasa la 7, wa darasa la 12, wa darasa la 14, huna ujuzi, nenda kapate ujuzi. Unatoka kwako unapata ujuzi, unarudi kwako, ili tunapokopesha fedha tayari una kazi ya kufanya. CCM oye! Hapo vipi? Niendelee nisiendelee? Ndio maana nasema kwamba leo ninapokuja kwenu kwamba ninaomba ridhaa, ninaomba ridhaa, ninyi wenyewe mnajua kwamba kila ninachoahidi utekelezaji wake haunisumbui. Ni kweli sio kweli? Sasa wale naotegemea kufanya nao kazi ambao kwangu ndio nawaita First 11, hebu pandeni hapo kwanza, madiwani wa kata, pandeni hapo mara moja. Waona hatuwaoni? Ndugu zangu, madiwani wangu wote wanayo anwani, wanaeleweka, wana shughuli zao zinaeleweka. Hakikisheni tarehe 28 mnanichagulia hawa madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi.
Kunapokucha asubuhi, na hakikisha familia yangu inapata kifungua kinywa chenye mlo kamili. Na mlo kamili unakamilishwa na maziwa ya Cowbell. Maziwa ya Cowbell yanapatikana katika ujazo tofauti. Haya wanangu, mngependa kunywa nini leo?
Cha maziwa mama.
Na wewe?
Cha maziwa Cowbell mama.
Na wewe mme wangu, maana naona uko mbali.
Oo, kama kawaida, kahawa iliyochanganywa na maziwa ya Cowbell mke wangu.
Maziwa haya ya Cowbell huchanganyika vizuri yachanganywapo na maji ya moto au baridi, na ni maziwa bora yenye viwango vya hali ya juu kwa familia yangu. Na pia yana vitamini nyingi ambazo ni A, C, D na K, na hizi ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Pia yana calcium na protein. Kikubwa zaidi, hayana kolesterol, na baba watoto wangu haongezeki uzito.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.